Miundombinu ya Arusha ni mibovu, miundombinu ya kutoka na kuingia ni miundombinu ni mibovu. Population imezidi mheshimiwa, lakini viongozi wetu jamani hawataki kulijua hili, waangalie population kwanza. Nataka nikwambie ukweli, hii ni miundombinu ni ya zamani. Naomba hata mheshimiwa wetu wa mkoa aelewe, wakae kwa pamoja jamani, kamati ya mkoa wa Arusha watusaidie, waache siasa. Arusha kuna siasa chafu, watusaidie, tunateseka, vyombo vinaharibika, hatuna hela za kutengeneza vyombo hivi, ni mkopo. Hii ni mikopo ya serikali, sijaweza hata kumalizia, wanandai.
Ninyi ndio mwakilishi wa serikali hapa. Sasa mnafanya mambo ya hovyo tu, barabara muda mrefu inakuwa shida. Nimezungumza na nyinyi, nimezungumza na Mchina, lakini mwisho wa siku lawama zinabaki kwenye serikali. Sasa hili jambo halikubaliki. Kama mafundi wako wanakuja waje, nilikwambia mimi niko site, si niko leo na mheshimiwa mbunge hata kuniambia ametufanyia. Kwa hiyo tufanye kazi za watu, mmepewa tenda, tufanye kazi, kwa sababu ninyi ndio mnamwangusha Mama Samia, mnamwangusha na mbunge. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wao hapa sikubali, ndio maana jana nilikataa, na nitaendelea kugombana na nyinyi tu.
Huu mkataba ni wa miezi mingapi?
Mkataba ni wa miezi 15,
Mpaka sasa hivi miezi mingapi imeshaisha?
sasa hivi miezi 13,
Imebaki miezi mingapi?
imebakia miezi miwili,
Kazi kwa asilimia ngapi?
60%.
Na itakiwa iwe asilimia ngapi?
Sasa hivi almost itakiwa tuwe tuna kitu 75%.
Muda mfupi umesema 86.
Hiyo nasema kuambia muda ule ni muda ambao tumeutumia mpaka sasa hivi, yaani ni 86% ikimaanisha miezi 13, muda ambao muda wa kazi yani
Muda wa kazi. Kwa hiyo muda wa kazi asilimia 86.
6.
Tija ya kazi asilimia 60.
Ndio muda okay,
Si ndio? Kwa hiyo mko nyuma kwa asilimia ngapi?
nyuma kwa asilimia kama almost kama 30.
26. Nyinyi ndio mmepewa kwa niaba ya serikali kama wa consultant na TARURA kumsimamia ili atimize matakwa ya serikali, afanye yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anataka yafanyike. Kwa nyinyi ma consultant pamoja na TARURA mkiwa legelege, tunapata hasara ni sisi. Muda unapotea kwa kufanya kazi, wananchi wanateseka, alafu matunda aliyoyategemea Daktari Samia Suluhu Hassan hayapatikani kwa wakati. Na wakati mwingine tunapowaambia hivi mnasema mbunge mkorofi. Mimi siwezi kuwa mkorofi kama mambo yanakwenda vizuri. Kama swala hayaendi sawa sawa, mbunge ni wajibu wangu kusema kwamba mambo hayaendi sawa sawa. Mambo yakienda sawa sawa, pia ni wajibu wangu kusema kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Sasa watu wanateseka namna hii. Tumeangalia maji machafu kule, machemba yameharibika kila siku hadisi. Basi kuna mitambo inafanya kazi nyingine huko, hata kuja kutengeneza tu machemba na yenyewe pia ni changamoto, ni shida. Mkiambiwa nasema mbunge mkorofi. Sasa nitakuwaje mkorofi kama mambo hayaendi vizuri? Kwa hiyo nataka niwahakikishie tu kwamba kesho tutakuja tena hapa kuja kuangalia namna kazi inavyoendelea.